Usingizi.
You lack in sleeping.
Siku ukiipata tu inaisha utamu wake.
The day you get it,
Ukiipata tu utamu wake unaisha.
when you get it, the sweetness,
Unaanza kutafuta nyingine ya rangi ya kijani.
you begin to search for when I get that one.
Nikiipata ile. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapotafuta kazi kwa bidii, siku ukiipata tu unaanza kusema ningekuwa na cheo hiki.
When you seek for a job, when you get it, you begin to say, when I have position, the same day,
Siku hiyo hiyo. Havina umilele.
they have no eternal life.
Sema amen.
Amen.
Hello. Ukitamani nguo fulani dukani, unaweza kukosa na usingizi, kana kwamba ukipata hiyo nguo basi maisha yako yatakuwa yamefika level nyingine, maisha yako yatakuwa mengine milele.
When you desire a certain cloth in the store, you can lack sleeping. As if when you get that cloth, all your life will be to another level. Your life,
Saa ile unaipata tu ndio saa ile unatafuta ya juu yake.
the moment you get it, the moment you desire for another one.
Havina umilele, ni uchovu, ni uchovu.
They have no eternal life. It's tiresome. It's tiresome.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello. Hello. Unaweza kutamani gari, gari yoyote.
You can desire for a car, any kind of car.
Sasa nikiipata, oh, moyo wangu utachangamka siku hiyo.
You say, when I get it, my heart will be cheered, as if cold water.
Yaani utafikiri maji ya baridi. Siku unaipata ukishangilia tu, ukimaliza kucheka na kufurahi, na hamu yake imeisha.
The day you get it, you rejoice.
Yaani ukiendesha hapa na pale, utaanza sasa, nikipata gari fulani.
You drive it from here and there. You begin to say, when I get this certain car,
Hauwezi kutosheleka.
you cannot be satisfied.
Sema amen.
Amen.
Lakini nataka utoshelezwe na Bwana kwanza.
But I want for you to be the Lord.
Vingine vyote vitaitwa mazidisho.
All things will be called additional.
Sema amen.
Amen.
Wewe nisikize vizuri unielewe.
Just listen to me and understand.
Mwezi huu, mwezi wa pili, mwezi wa tatu,
This month, the month, the third month,
kama unanielewa vizuri, hautakuwa level ulionayo leo.
if you understand me well, you won't be in the same level that you are in today.
Na level ya kwanza inayobadilika ni ya kiroho kwanza.
And the first one that will change is spiritual.
Sema amen. Hizo zingine zinajibadilisha zenyewe.
The rest will change themselves.
Hello. Ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wake.
Hallelujah. That's why Jesus said, seek first for the kingdom.
Utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo yote mtazidishiwa.
Seek first for his kingdom. All other things will be added unto you.
Amen. Yes.
Sema amen.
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 Utafuteni kwanza nini jamani?
Seek first the
Ufalme wake
Na hayo
kingdom of God, and all other things
mtazidishiwa.
mtafanya nini?
will be added unto you.
Mtafanya nini?
They will be added unto you.
Mathayo 7:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Aha. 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 Endelea.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa ya kesho itajisumbukia yenyewe.
Ya kesho. Aha. Aha.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Maovu yake. Sehemu nyingine hapo juu anasema hivi.
Yes. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Tule nini? Au tuvae nini? Au tunywe nini? Au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote.
Au tuendeshe nini?
Yes.
Au tuendeshe kitu gani?
Yes.
Au tupate wapi kazi?
Yes.
Au tuishije?
Yes.
Au tuolewe vipi?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Au tuoe vipi?
Oh, how can we
Yes.
Au tupateje nyumba?
get married? How can we get house?
Yes.
Au tuvae nini?
Yes.
What can we clothe?
Msisumbuke,
Do not bother.
Yes.
kwa maana hayo yote hata mataifa wanasumbuka, wameapa na kiwango kipaumbele, wameapa kipaumbele.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Yes. Yes.
They have given it priority.
Yes.
Sema amen.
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 Muulize yako nini kipaumbele chako?
Ask your neighbor, what's your priority?
Najua mwingine hicho kipaumbele ndio kimekufanya ukimbilie hapa, Mungu akusaidie.
Priority.
Nataka nibadilishe kipaumbele kwanza, alafu hiyo vingine vitakuja.
Priority and other things will come.
Sema amen.
Amen.
Kipaumbele chako ni nini?
Your priority. What is your priority?
Ndio Yesu anawabadilishia kipaumbele, kwamba mataifa kipaumbele chao ni hiki,
Jesus was changing their priority. That their priority.
Yes.
ndicho kinachowasumbua, kinawanyima usingizi, kinawakosesha raha, lakini kwenu
It's what it makes them lack joy. But to you,
Yes.
ninawabadilishia.
I'm changing it.
Yeah.
Alafu nikiwabadilishia hiki ambacho ni kipaumbele cha mataifa
And when I change it, this is the
Yes.
kitawaweka nyie kipaumbele kwake.
Yes.
Kuna vitu umevipa kipaumbele kabla mwezi wa tatu kufika, miezi mitatu kuisha, vitakuwa vimekuweka wewe kipaumbele.
things that have given them priority. Before 3 months,
Sema amen.
made you a priority.
Amen.
Wakitaka mfanyakazi vinakupa wewe kipaumbele.
Amen.
Work, business will be a
Kutaka biashara wewe kipaumbele.
Amen.
Kuuza wewe kipaumbele.
Amen.
say you will be given a priority.
Hello.
Amen.
Kuolewa, kuoa, kujenga.
To get married, To marry, to build.
Hata kama ni wengi, maisha yanasema wewe subiri kwanza amalize huyu.
Even if life will say you first.
Huyu ndio kipaumbele chetu.
This one is our priority.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama wengi mmehitaji kazi au kazi mmeandika mabarua, wewe ni kipaumbele.
Because many of you want jobs has letters, you are the priority.
Sema amen.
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 Sema amen.
Say amen.
Sio wewe utazipa kazi kipaumbele, kazi zitakupa wewe kipaumbele.
Not you to works will give you.
Sio wewe utazipa biashara kipaumbele, biashara zitakupa wewe kipaumbele.
Not you to give you business to give you priority.
Sema amen.
Amen.
Sio wewe utayapa maisha kipaumbele, maisha yatakufanya wewe kipaumbele.
Not you give priority. Life will make you a priority.
Amen.
Hello. Hello. Soma hapo.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Hayo yote.
Yes.
Bali
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
upeni ufalme wake kipaumbele na haki yake, na hayo yote.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Sehemu nyingine akasema aliwagundua wanafunzi nao pamoja na kuwa na Yesu.
Somewhere it says, because that disciples
Usije ukafikiri umefanya dhambi kuwa na kipaumbele vitu vingine.
don't think you have to have priority.
Sio wewe wa kwanza, hata wanafunzi walifanya hivyo, walikosea hapo.
You are not the first one. Then the disciples did that. They mistaken them.
Wengi tulikosea hapo, wengi wamekosea hapo, wengi wamepitia kukosea hapo, lakini wanajifunza, wanabadilika.
Many mistaken. Many have done mistakes. Many have gone. They learn and change.
Wanafunzi wakiwa na Yesu, Yesu aliwaambia naenda kufa, wakaanza mashindano, nani atakuwa boss, nani atakuwa mkuu, nani ataongoza wengine, nani atakuwa na fahari hii ya kuwa badala ya Yesu ni yeye, nani atakuwa mkuu katikati yetu?
The disciples of Jesus told them, I'm going to die. They began to fight. Who is becoming who will be great? Who will lead others? Who will have instead of Jesus will be who will be great in the midst of us?
Wengine wakaona Yesu, huku tumeshindana sana, lakini ili tuwahi tumtumie mama anaelewana na Yesu, maana ni mama yake mdogo ambaye ni mama yake Yohana na Yakobo.
Some of them say, Jesus, we have fight so much here, but so that we let us use a woman who understands Jesus, because the mother, who is the mother of John and the mother of I asked him, the
Mama yake Yohana akaenda kwa Yesu akasema, naomba katika ufalme watoto wangu watano na wengine hawa Yesu, wengine hao inawezekana sio ndugu zako, lakini hawa wawili, mmoja awe kulia, mmoja kushoto.
live alone, maybe they're not, but these two, one to be the left, another one to the light.
Yesu akasema, mama, umeomba jambo gumu sana, watakinywea kikombe ninachokinywea.
Jesus said, you have asked for a very hard. They drink. Will they drink in the cup that But when they sent they were listening.
Kumbe nao wakati wamemtuma mama yao walikuwa wanasikiliza pembeni, Yesu anajibu nini? Wakajibu, yaani anamuuliza mama, wakajibu wao.
They answered.
Sema amen. Wakasema tutakinywea.
They said, we'll drink from it.
Ndio Yesu. Ndio utaelewa kwamba kumbe walitumwa, mama alitumwa, sio kwamba alisema mwenyewe.
Then the she did not speak by herself.
Sema amen.
Amen.
Maana anaongea na mama, alafu ghafla vijana wanajibu nyuma, tutakinywea.
She was speaking. Suddenly they answered, we'll drink from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello. Alafu Yesu akasema okay, kukinywea mtakinywea, lakini kwa habari ya mkono wa kulia na wa kushoto watapewa waliowekewa na Baba.
Jesus said, to drink in it, but concerning the right side and the left side, will be given those who are prepared with.
Sema amen. Hiyo sio mamlaka yangu, ni Baba anaamua waliowekewa.
It's not my authority. He decides those who are placed there are principles when they follow it.
Waliowekewa ni wakina nani? Kuna kanuni wakizifuata. Sema amen.
Amen.
Wameandaliwa na Baba.
They are prepared with the Father.
Hao ndio mmoja mkono huu, mmoja ataka mkono huu.
One from and the other one the other side.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena.
Say again.
Sema kwa sauti. Akasema watapewa waliopewa na Baba, waliowekewa na Baba, kuonyesha.
Those who are prepared to show he knew this.
Akajua kuna mashindano hapa, kila mtu anataka awe mkuu.
Everyone wants to be great.
Akawaita pembeni.
He called them aside.
Alipogundua mashindano yanaendelea, akaambia, nyinyi, hizi kanuni za dunia, kanuni mnazotumia hapa mtashindwa, kanuni mnazoenda nazo hamtafika, hamtainuliwa.
He realized them. He told you, these principles of the world, the principles that you're using will be defeated. The principles that won't you won't be lifted.
Kanuni ni hii, anayetaka kuwa mkubwa katikati yenu lazima awe mdogo.
The principle is this. Who wants to be great must
Yaani anayetaka kuwa mkubwa lazima ashuke, na anayetaka kuwa mdogo basi awe mkubwa.
the one wants to be great, and the one wants
Anayetaka kuwa bosi lazima atumikie wengine.
both must serve others.
Akasema wana dunia hawatumii njia, sisi tuko hivi.
This world are not using this. We are like this.
Dunia wanapotaka mafanikio wanaenda njia hii, lakini sisi tunaenda njia hii.
The world wants they go this side, but
Ni kama tunapoteza lakini ndio tunapata.
the other side, as if we are losing, but we are gaining.
Ni kama tunapoteza lakini ndio tunapata.
It's as if we are losing.
Tunaenda vice versa.
We go vice versa.
Sema amen.
Amen.
Tofauti na wao.
Different from them.
Luka 22:24.
Ndio.
Yakatokea mashindano kati yao.
Hebu wote sema mashindano. Sema tena. Sema tena. Kati ya nani?
Ya wanafunzi.
Wanafunzi.
Yes.
Wanafunzi wa Yesu wanashindana wao kwa nini?
Yes.
They are competing
Kwa wao.
Kila mtu anatafuta ubosi.
after them. Everyone wanted to be a boss.
Ameweka kipaumbele cheo, ubosi.
They have given priority, the position,
Ubosi, kuwa bosi.
the title.
Sema amen.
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 Ameweka kipaumbele.
He has given priority.
Yesu akagundua hawa watakwisha, hawatafika.
He said, they'll be finished. They won't reach.
Ikabidi awape somo la kujua nini kina kipaumbele.
He had to give them a lesson.
Sema amen.
Knowing what is has a priority.
Bwana huwainua wanyonge kutoka mavumbini.
The Lord lifts the weak from the dust.
Amen.
Neema ya Mungu ndio inainua watu.
The grace of God is what lifts people.
Amen.
Huwezi kwenda kwa mashindano.
You can't go in competition.
Huwezi kwenda kwa mashindano.
You can't go with competition.
Lakini siri hapa tunaipata.
But the secret here you get it.
Nini kipaumbele chako?
What's your priority?
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Wengine kipaumbele ni gari, wengine ni nyumba, wengine watoto, wengine mume, wengine mke, wengine biashara.
Some of your priorities car, another one a house, others children, others a husband, others a wife, others business.
Nataka vipaumbele vyote virudi nyuma.
I want all the priority to go back.
Yesu awe kipaumbele chako.
And Jesus to be your priority.
Amen.
Mungu awe kipaumbele chako.
God to be your priority.
Na ndicho Daudi alifaulu.
And that's what David won.
Hakuweka kipaumbele ufalme.
He did not give the priority to the king.
Ndio maana hata siku alikuwa anacheza, anamchezea Mungu, mke wake mpaka akamdharau.
That's when he was praying to God. The wife despised David said, you are not my priority.
Daudi akasema sio kipaumbele, wewe sio kipaumbele changu. Nilikuwa nacheza mbele ya kipaumbele changu Mungu.
I was dancing before my priority, who is God.
Sema amen.
Amen.
Wewe sio kipaumbele.
You are not my priority.
Anasema ulikuwa unacheza kama kichaa.
You are dancing like a crazy person.
Nilikuwa kama kichaa kwa sababu watu wale sio kipaumbele.
Yeah. Because are not
Hata kama Mungu amenipa kuwaongoza, sio kipaumbele changu.
they are not my priority.
Ufalme sio kipaumbele changu.
The kingship.
Heshima sio kipaumbele changu. Hata wewe mke wangu sio kipaumbele changu.
My wife are not my priority.
Nilikuwa nacheza mbele ya Mungu wangu.
I was dancing before my God.
Yes.
Sema amen. Ndio maana maisha ya Daudi
Amen.
That's what the life of David.
hajawahi kupiga magoti kuomba hela.
He never knelt down to ask for money.
Maombi yake yote, soma Zaburi, hajawahi kuomba hela, hajawahi kuomba kazi, hajawahi kuomba hata ufalme, hakupiga magoti kuomba.
All his prayers, he had never prayed for money. He never prayed for work. He knelt to ask
Mungu alimpa.
Yes.
God.
Tena Bible inasema, haisemi nimemwona Daudi aliyeniomba, inasema nimemwona Daudi mtu wa moyo wangu, mtumishi wangu, nimemwona, nimeona kipaumbele chake.
Then the Bible says the person of my heart. I've seen him.
Low battery.
Sauli kipaumbele ni ufalme, Sauli kipaumbele ni watu, lakini Daudi kipaumbele ni mimi, mtu atakayeupendeza moyo wangu.
So, but David is priority is me. The one that will please my heart.
Pigia mwanaume Yesu makofi.
Clap for the man Jesus.
Muulize jirani yako kipaumbele chako ni nini,
Ask your neighbor what's your priority.
akwambie.
Let them tell you
Alafu mwambie kama akijui, mwambie kinachokunyima usingizi ni nini,
what lacks you sleeping. What is it?
na mwambie kinachokunyima raha ni nini,
And what denies you a joy?
mwambie kinachokunyima amani ni nini.
What denies you peace? What is it?
Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza.
They have so much peace. They have
Maana yake kipaumbele chako ikiwa ni Mungu, hakuna atakayekukwaza duniani. Sema amen. Na hakuna atakayekuweza duniani.
nobody will overcome.
Ikifika sehemu hakuna anaweza kukukwaza, hakuna anayeweza kukuweza.
There's nobody can overcome you. No one can overcome you.
Nakwazika na vitu vidogo tu. Haleluya. Kidogo tu umekwazika, kidogo tu umeumia.
There's something. Anything.
Nini kipaumbele chako?
What's your priority?
Sema amen.
Amen.
Sema Yesu tusaidie.
Say, oh Jesus, help.
Ongeza sauti.
Lift your voice, oh Lord.
Kule nyuma sauti.
At the back, oh Lord Jesus, help us.
Ndio. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nasema Bwana asifiwe.
I say, praise the Lord.
Uliza jirani yako kipaumbele chako ni nini?
Ask your neighbor, what's your priority?
Mwambie mbona umekaa kwa huzuni? Nini kinakuhuzunisha?
Why are you saying sad?
Hicho ndio kipaumbele chako hicho.
That's your priority.
Kama kitu
Low battery.
chango cha kukuhuzunisha, maana yake kina kipaumbele fulani.
Something has, it means it has a certain priority.
Nataka leo nikupe siri, kila kitu kitakutafuta.
I want you today to give you a secret.
Amen.
Everything will everything will everything will everything will follow you.
Kila kitu kitakutafuta. Kila kitu kitainama mbele yako. Kila kitu kitakufuata. Woo! Sema ya.
Mwisho sema napokea na mimi kwa jina la Yesu.
At the back, say, I receive as well in the name of Jesus.
Sema kwa sauti.
Say it loud.
Sikiliza.
Listen.
Tupo katika ukombozi wa ardhi.
We're in the deliverance of the land.
Lakini pale Mungu anapotaka niseme na wewe,
But where God wanted me to speak to you, certain things, They must take place.
mambo fulani ni lazima yachukue nafasi. Sema amen.
Amen.
Pale Mungu anaponipa nafasi hiyo lazima kiachiliwe kitu.
When God gives me that chance, I Listen.
Sikiliza. Lazima mambo yabadilike.
Things must change.
Narudia tena, lazima mambo yabadilike.
I repeat, things must change.
Anza kumweka Mungu kipaumbele number 1.
Begin to put God first priority.
Ndio maana Bible inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako.
That's what Bible says, love your God with all your heart.
Moyo wako.
All your heart.
Muulize jirani yako
Low battery.
wapi?
Ask your neighbor, where is the other part of your heart?
Mwingine kipande kiko kwa mke au kwa mume, kingine amekiweka kwenye kazi, kwa Mungu amepeleka kipande kingine.
Another one, the part is with the husband, another one to work. Another God has refused.
Mungu amekataa. Ni Mungu mwenye wivu.
It's the God of
Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, moyo wako.
love your God with all your heart. You all your heart.
Maana yake mpe moyo wako, moyo wako.
It means give your heart. Your heart.
Hebu sema moyo wangu wote.
Say all my heart.
Simpi mtu yoyote.
I'm not giving it to anyone.
Mwambie hata wewe sikugawia.